Tujiandae kwa dunia bila Marekani kama taifa kuu pekee. Najua ni ngumu kuamini, ila mwaka jana niliongea, wakati vita vya Ukraine vinaanza, niliongea kwamba dola ita collapse. Watu hawakuniamini. Sasa hivi hicho ndo kinachotokea. Wanangu wa Ukraine, najua mlidhani nimekutengeni na nakuoneni sana kwenye comment. Ukiona Kobe kainama ujua anatunga sheria. Nilikuwa nimejichimbia, nafanya research iliyoshiba. Sasa kaeni mkao wa kula. Nishaandaa kidonge, nishaandaa na maji. Kuna mada nyingi kali deep tutakazoziongelea. Ila pia kama unataka summary nzuri ya kwa nini nchi zinaitosa dola ya Marekani, basi Brosky ameandaa makala mazuri sana. Kwa ufupi, kaisikilize. Mimi nitaingia deep zaidi. Putin ni mastermind. Marekani, NATO na washirika wake wamekutana na their match, yani wamekutana na kiboko yao. Wenyewe kwa wenyewe wanageukana. Vikwazo vinaumiza wao kuliko Mrusi, tofauti na matarajio ya kumcrush. Dunia ni kubwa kuliko the collective West. Putin amemastermind kifo cha dola. BRICS inazidi kuwa kubwa na anguko ya ushawishi wa Marekani. Tujiandae kwa dunia bila Marekani kama taifa kuu pekee. Najua ni ngumu kuamini, ila mwaka jana niliongea, wakati vita vya Ukraine vinaanza, niliongea kwamba dola ita collapse. Watu hawakuniamini. Sasa hivi hicho ndo kinachotokea. Sasa nisikilizeni kwa makini, nikiwa nakupa kidonge na maji ya kumezea. Kwenye analysis yangu ya mwaka mmoja ya vita vya Ukraine, nilisema Ukraine atashindwa vita na kutakuwa kuna options mbili. Either watataka kukaa mezani wayamalize, au Marekani na washirika wake waingie vitani. Those are the only two options. Bakhmut imedondoka. Ukraine ana retreat, anarudisha nyuma majeshi yake. Zelensky mwenyewe anasema kwamba hali ikiwa mbaya itabidi waachie hii Bakhmut na kurudisha nyuma na kisha kukaa mezani na kukubali matakwa ya Mrusi. Putin is a genius. Amegeuza silaha ya Marekani na washirika wake kuwa bomoa wao wenyewe. Kosa walilolifanya Marekani na NATO mwaka 2014 limewacost. Walionyesha silaha zao mapema mno kwenye vita. Putin akaigeuza hiyo silaha kuwa fimbo ya kuwachapa wao wenyewe, na ndo maangamizi yao. US na NATO wanacheza draft wakati Putin anacheza chess. Wao wamejipanga kukimbia mbio fupi wakati mwenzao anakimbia marathon. Hii game ilianza muda mrefu, ila mimi nitaanzia mwaka 2014. Ukraine kulikuwa kuna serikali rafiki kwa Mrusi. Hali ilikuwa shwari kabisa. Obama ndo akalianzisha. Marekani na CIA wakapindua serikali iliyochaguliwa kidemokrasia, The Orange Revolution. Nenda akafanye mwenyewe research. Huu mchakato ulisimamiwa na Victoria Nuland. Nenda akafanye mwenyewe research. Wakamtoa rais rafiki wa Urusi aliyekuwepo Ukraine kwa mapinduzi ya Orange Revolution. Urusi naye akajibu mapigo, akaimega Crimea. This is one of the smoothest intelligence operations in history. Spetsnaz ya Mrusi walichukua Crimea bila kutumia risasi hata moja. Hapa ndo strategic mistake ya Marekani na West, na ndo inayopelekea anguko la Marekani na dola leo hii. Ili uweze kuelewa, mimi nitakupa facts, lakini naomba fungua akili yako. Kama kawaida yao, wakamwekea vikwazo Mrusi na kutishia kumtoa kwenye SWIFT. Wao wakajiona wababe na wana akili nyingi, kumbe walitumia karata yao ya turufu mwanzo wa mchezo. Putin akawasoma, hawa hawawezi kupigana na mimi kijeshi directly, moja kwa moja. Silaha zao kuu ni mbili, vikwazo na SWIFT. Kwa hiyo Putin akatengeneza antidote, akatengeneza sasa strategy ya kupambana na silaha zao. Kwanza Putin akatengeneza network ya nchi ambazo ni nje ya Marekani, Ulaya na NATO pamoja na washirika wao. Akaimarisha uhusiano na nchi za Afrika, South America na Asia. Akatengeneza mfumo mbadala wa SWIFT ambao ni SPFS. China naye akatengeneza mbadala wa SWIFT ambao ni CSIS.
Na karata ya turufu ya Putin ilikuwa ni BRICS. Nikuchambulieni BRICS kwa ufupi, then tuendelee. G7 ni mataifa 7 yenye uchumi mkubwa zaidi duniani na imekuwa ni silaha kubwa ya Marekani na washirika wake. Kwa hiyo BRICS ni mbadala wa G7, ni mbadala wa G20, ni mbadala wa IMF, shirika la fedha duniani, ni mbadala wa World Bank. Huko mbele tutakuja kuzichambua zote, G7, G20, IMF, World Bank, na jinsi gani kwamba ni fimbo ambazo zinatumiwa na Marekani na washirika wake. BRICS ina asilimia 41 ya population duniani na bado inaendelea kukua. Ina asilimia 24 ya GDP ya duniani. Ina asilimia 16 ya biashara au trade duniani. Ina world's first and second largest population. Ndani ya BRICS ina world's largest manufacturer. Ina nchi ambayo inaongoza kwa viwanda. Ina world's largest resource driven economy. Ina uchumi mkubwa zaidi duniani ambao unategemea rasilimali. Ndani yake kuna uchumi mkubwa zaidi South America, Amerika ya Kusini. Ndani yake kuna nchi ambayo ni kubwa na imeendelea Afrika. Ukisikia BRICS ni Brazil ambayo ndio uchumi namba 1 South America. R ni Russia ambayo ndio uchumi mkubwa ambao unaendeshwa kwa rasilimali, na nitakuja kuichambua hiyo. I ni India, the world's largest democracy. C ni China, uchumi namba 2 duniani na nchi ambayo inaongoza kwa viwanda duniani. S ni South Africa, moja ya nchi ambazo zimeendelea zaidi Afrika na zina ushawishi zaidi Afrika. Putin amekuwa 3 steps ahead. Ni mastermind. Nani aliyeanzisha BRICS? Urusi ndo aliyeleta idea ya BRICS.
Initiative over the next 2 years. And over the course of 3 years, my administration intends to work with Congress to commit $9.5 billion across all our efforts to advance democracy around the world, all safe that occurs.
Na mwezi wa 7 mkutano wa BRICS unafanyika South Africa. BRICS ilianzishwa mwaka 2009 na moja ya ajenda kuu ya kwao ni kwamba ni kukuza uchumi wao, ni kuanzisha benki yao ya maendeleo tofauti na World Bank pamoja na IMF. Hivyo unajua World Bank ilianza kama benki ya maendeleo. BRICS ndo habari ya mjini kwa lugha yetu ya mtaani. Nchi zote sasa hivi zinaongelea BRICS, zinataka kujiunga na BRICS, zinaona faida ya BRICS, zinaona BRICS kama mkombozi wao, zinaona BRICS kama kimbilio lao. Mpaka sasa hivi kuna zaidi ya nchi 20 ambazo zinataka kujiunga na BRICS. Mpaka sasa hivi kuna nchi zaidi ya 5 ambazo tayari zimeshatuma maombi ya kujiunga na BRICS. Hiyo ndo karata ya turufu ya Putin. Hakuna hata nchi moja kati ya hizi nchi za BRICS ambazo zilimwekea vikwazo. Hizo ni nchi ambazo hazikumsema, hazikumcondemn, hazikumcriticize. Sasa Putin ili kuimaliza Marekani ni lazima abomoe silaha yake kuu. Na ninajua unafikiria silaha ya nuclear. Hapana, hiyo ni silaha ambayo Marekani hawezi kuitumia. Ni silaha geresha. Ni silaha ambayo Marekani atakapoitumia itakuwa ndo mwisho wake Marekani. Au nchi yoyote ambayo ina nuclear itakapotumia itakuwa ndo mwisho wake. Nikimaanisha nini? Kwenye nuclear kuna kitu kinaitwa mutual guaranteed destruction. Ndo maana mpaka leo hakuna nchi yoyote ambayo ina nuclear wakati ya Marekani na Soviet na Russia na nchi zote zenye nuclear zimepigana vita vya nuclear. Actually hata kupigana vita vya moja kwa moja ambavyo ni conventional, kwa sababu ukimpiga mwenzio na nuclear, mwenzio naye atakupiga na nuclear, wote mna uhakika wa maangamizi. Kuna kitu kinaitwa the nuclear triad, utatu wa nuclear. Kuna nuclear ambazo zinatoka kwenye silos, zinatoka kwenye maandaki, intercontinental ballistic missiles. Cha pili, kuna air launched nuclear missiles ambazo zinarushwa kutoka kwenye ndege, na cha tatu kuna nuclear ambazo zinarushwa kutoka kwenye submarines. Na za kwenye submarines ndo hatari zaidi, kwa sababu ni ngumu kuzifuatilia na ni ngumu kuzidetect. Na actually tutakuja kuongea hapo mbeleni, Putin ana silaha yake ambayo inaitwa Poseidon, the underwater nuclear torpedo. Hiyo ni silaha ya nuclear ambayo inatumika kwenye submarine. Anyway, kwa hiyo najua unajiuliza kama nuclear sio silaha kuu ya Marekani na Putin anataka kuineutralize silaha kuu ya Marekani, ni silaha gani? Nakupa kidonge, nakupa na maji ya kumezea. Naomba tusikilize. Huyu ni Fareed Zakaria, mmoja wa wachambuzi wa CNN, anakwambia hivi:
Second largest economy and its largest energy exporter
Uchumi namba 2 duniani pamoja na supplier wake mkubwa wa nishati wameungana kwa sababu ya kuibomoa dola.
are together actively trying to dent the dollar's dominance as the anchor of the international financial system.
Kwa ajili ya kuibomoa dola ambayo ndo World Reserve Currency, ndo sarafu ya akiba duniani.
Will they succeed?
Je, watafanikiwa?
The dollar is America's last surviving superpower.
Sikiza sasa, hapa ndo nilikuwa nataka umsikilize. The dollar is the US last surviving superpower. Kwamba dola ndo silaha kuu, silaha maangamizi iliyobakia ya Marekani.
It gives Washington unrivaled economic and political muscle.
Inaipa Marekani nguvu isiyokuwa na mpinzani ya kiuchumi na kiushawishi.
It can slap sanctions on countries unilaterally,
Inaweza ikawekea nchi yoyote vikwazo wakati wowote inapojisikia bila mpinzani.
which frees that country out of large parts of the world economy.
Vikwazo ambavyo vitaiondoa nchi iliyowekewa vikwazo katika uchumi wa dunia.
And Washington can spend freely,
Na Marekani anaweza akatumia atakavyo, kwa sababu sarafu ni yake, anaweza akachapisha atakavyo. Marekani wao wanachapisha sana, ndio maana unakuta mpaka sasa hivi Ukraine wametumia zaidi ya bilioni 120. Wanatoa wapi hizo hela? Wao wenyewe wana deni la trilioni 31. Kwa ufupi ni kwamba wao wenyewe wanachapisha hela yao wenyewe, kwa sababu hiyo ndio World Reserve Currency na wao wenyewe ndio hela yao, kwa hiyo wanaweza wakachapisha wanavyojisikia. Of course najua kuna vitu ambavyo kama inflation, lakini hatutoingia kuviongelea hapa.
certain that its debt will be bought up by the rest of the world.
Wakitegemea kwamba wanaweza wakatumia hela yao wanavyotaka na deni lao litanunuliwa na nchi zingine. Before, China ilikuwa ndo nchi ambayo imenunua deni kubwa zaidi la Marekani. Sasa hivi wameshauza asilimia kubwa ya deni hilo. Alafu kuna Britain, sasa hivi ni Japan ndo mwenye deni kubwa zaidi, mwenye kumiliki deni kubwa zaidi la Marekani. Hiyo ndo silaha kuu ya Marekani, dola. Kwa hiyo Putin alijua nikitaka kumbomoa Marekani lazima niibomoe dola, na akaandaa a master plan. Kwa ufupi, tuichambue dola na ilipataje nguvu. Baada ya vita vikuu vya dunia, Bretton Woods, kulikuwa kuna mkutano wa nchi 44 kwa ajili ya kutengeneza mfumo wa kibiashara na wa kifedha baada ya vita vikuu vya dunia vya pili. Mkutano huo ndio uliotengeneza IMF, International Monetary Fund au shirika la fedha duniani. Mkutano huo ndio uliotengeneza World Bank, na makubaliano ni kwamba US as the anchor currency, kwamba dola ya Marekani ndio itakuwa sarafu kuu ya IMF pamoja na World Bank duniani kote. Sarafu zingine zote kipimo chake kilikuwa dhidi ya dola ya Marekani. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha sarafu ile ya Tanzania unaiconvert ku dola. Ukitaka kubadilisha sarafu ya Russia unaiconvert to dola. Ukitaka kubadilisha sarafu ya pound unaiconvert to dola. Kwa hiyo dola ndo alikuwa kipimo cha sarafu zingine. Na dola ya Marekani ilikuwa backed by gold. Ilikuwa inalindwa na dhahabu. Kwa hiyo ilikuwa ni dola 35 kwa ounce moja ya dhahabu. Mwaka 1971 President Nixon wa Marekani akaja na the scam of the century, akaja na utapeli wa karne, ila upande wa pili ulikuwa ni genius. It was a very smart idea. Akaitoa dola ya Marekani kudhaminiwa na dhahabu na akaihamishia dola ya Marekani kudhaminiwa na kitu kinaitwa petrodola. Petrodola ni kitu gani? Petrodola ni makubaliano ambayo ilifanyika mwaka 1971 kati ya Marekani pamoja na Saudi Arabia. Zamani oil ilikuwa inatumika tu kwa sababu ya grease. Baada ya kugundua kwamba oil inaweza kutumika kama nishati, Marekani akaingia makubaliano na Saudi Arabia kwamba sisi tutakulinda, mfalme wa Saudi Arabia, sisi tutakupa ulinzi na tutakulinda. Na makubaliano yetu ni kwamba mafuta yote yauzwe kwa dola. Mtu yote mwenye kutaka kununua mafuta anunue kwa dola. Hii ikapelekea kwamba nchi zote duniani lazima zinatumia mafuta. Kwa hiyo ili kununua mafuta lazima uwe na dola. Kwa hiyo demand ya dola ikawa iko juu. Kwa hiyo mdhamini wa dola akawa ni mahitaji ya mafuta, na mdhamini wa dola hakuwa tena dhahabu. Kwa hiyo mpaka hapa ushaelewa kwa nini Dola ina nguvu na inatumika duniani kote. Hii inampa nguvu Marekani kwa sababu yeye ndo mwenye sarafu hii dola, kumwekea vikwazo nchi yoyote, kwa vile yeye ndo mwenye sarafu hii na anachapisha hela yake anavyojisikia na kuitumia anavyojisikia. Ukraine mpaka sasa hivi ashatumia dola bilioni 120. Putin akajua ili kupambana na Marekani lazima niimalize silaha hii, ni lazima nishawishi nchi zingine ziache kutumia dola, na nchi zikiacha kutumia dola, silaha na nguvu ya Marekani inaisha. Na ili kuzishawishi nchi ziache kutumia dola, ni lazima nidhihirishe hatari ya kuendelea kutumia dola. Unaona mastermind Putin alivyopanga mikakati. So alichokifanya akajitoa kafara, ila kabla ya hapo alihakikisha vipande vingine vyote vya mkakati wake kwenye jedwali hii vimekamilika. Mbadala wa SWIFT upo tayari, BRICS iko imara, nchi za Afrika, Asia, Middle East na Latin America wote wako pamoja naye. Vipande vyote vya jedwali viko kamili. Akaingia hatua ya pili. Kabla ya kuanzisha vita, akaigawa reserve yake kwenye makundi matatu. Ya kwanza ambayo ilikuwa ni US dollar, ambayo aliifanya kama mbuzi wa kafara. Ya pili ni yuan ya Mchina, na ya tatu ni gold pamoja na cryptocurrency. Sasa viungo vyote viko tayari. Akawasha mashine ya maangamizi ya dola. Putin akacheza karata yake ya kwanza. Vita vya Ukraine vikaanza. Akategemea kwamba Marekani na washirika wake watafanya kama kawaida yao, watamwekea vikwazo na kutaifisha reserve yake ya dola, na ndo walichokifanya. Wakanasa kwenye mtego, wakamwekea vikwazo na kutaifisha hazina yake ya dola. Reserve currency za dola za Mrusi zilikuwa ni mbuzi wa kafara. Marekani na washirika wake wakanasa bila kujijua. Dunia nzima ikashtuka, wametaifisha hifadhi za dola za Mrusi. Nchi kubwa kama Mrusi kataifishiwa hifadhi yake na wamemtoa kwenye mfumo wa SWIFT. Ina maana hata sisi hatuko salama. Ina maana hata sisi kuendelea kutumia dola tunajiweka kwenye hatari kubwa. Ni nchi nyingi ambazo hapo nyuma ziliwekewa vikwazo, Venezuela, Iran na nchi zingine, nchi ambazo ni ndogo, sio Mrusi. Mrusi ni taifa kubwa. Nchi za duniani zikashtuka, na hii ndio ilikuwa lengo la Mrusi, kuonesha madhara ya kuitumia dola ya Marekani, kwamba muda wowote Marekani anaweza akaitumia silaha hii dhidi yako. Marekani na washirika wake wakanasa kwenye master plan ya mastermind Putin. Tushaongelea sana na nitagusia kwa ufupi sana kwa nini vikwazo walivyomwekea Mrusi havikupata matokeo waliotegemea. Biden wakati wanamwekea vikwazo akasema tutamwekea mama wa vikwazo vyote duniani, na mpaka sasa hivi tunavyoongelea hakuna nchi yoyote katika historia tangia imeumbwa hii dunia ishawahi kuwekewa vikwazo vingi na vikubwa kama Mrusi. Na mpaka sasa hivi Mrusi anatoboa, Mrusi anapeta. IMF, World Bank wametabiri kwamba uchumi wa Mrusi unaendelea kukua vizuri na utakuwa kushinda Mjerumani, kushinda Uingereza na kushinda uchumi za nchi nyingi za Ulaya ambazo wana uchumi mkubwa zaidi. Putin alijipanga kuanzia mwaka 2014. Hii ni master plan ambayo alikuwa ameiweka. Putin ana BRICS. Putin akaanza kuendelea kucheza karata zake. So amemwekea vikwazo Marekani na washirika wake. Watu wengi wasiokijua kwamba Marekani na washirika wake ni sehemu ndogo sana ya dunia hii. Kuna nchi nyingi sana nje ya hao ambazo bado wako tayari kufanya kazi na Mrusi, bado wanataka kuendelea kuwa na uhusiano mzuri na Mrusi, bado wanataka kufanya biashara na Mrusi. Ya Putin, BRICS ambayo leo hii tunapoongelea imekuwa kubwa kiuchumi kushinda G7 hapa tunapoongelea. BRICS ina population asilimia 41 ya dunia. BRICS ina GDP asilimia 24 ya dunia. BRICS ina asilimia 16 ya world trade. Ukiacha hiyo, ukiingia Latin America, ukiingia South America, ukiingia Asia, ukiingia Africa na nchi nyingine nyingi bado zinafanya biashara na Mrusi. Kwa hiyo vikwazo vyao vikawa vimedunda, vikwazo vikawa vinaumiza wao zaidi. Nchi nyingi sana sasa hivi Europa, lakini kwamba hamuvioni kwenye mainstream media, viko vinafanya maandamano mengi kupinga vita hivi, wanaumia wao zaidi kushinda Mrusi. Putin alishaweka system mbadala kwamba najua nitapoteza soko hili, lakini nina soko mbadala na mambo yanaenda na yanapeta. Kwa hiyo Putin yuko 3 steps ahead, yuko hatua tatu mbele ya Marekani na washirika wake. Katumia silaha yao kuwaangamiza wao wenyewe.
Vikwazo vyao Putin kavigeuza kama silaha yao. Nchi zingine zote ambazo kwa miaka mingi sana zimekuwa zinakandamizwa na mfumo wa kibepari wa Marekani pamoja na NATO na nchi zingine, sasa hivi zimepata mbadala ambayo ni BRICS. Wewe angalia Afrika kote, wote sasa hivi yani watu hawaogopi tena kumsema Marekani, watu hawaogopi tena kusema Ufaransa. Kumekuwa kuna mlipuko mkubwa sana wa nchi za Kiafrika, za South America, za Asia kuongea waziwazi dhidi ya Marekani na washirika wake. Hiyo ni hatua ya kwanza ya chess game ya Putin ya kuimaliza dola, ya kumaliza ushawishi wa Marekani na washirika wake na kuleta mfumo mbadala duniani. Kwenye next episode nitakuletea sasa jinsi gani BRICS inavyofanya kazi na kwa nini zaidi ya nchi 20 zimetayari zimetaka kuomba, na sasa hivi kwa nini Marekani na washirika wake kila kukicha wanakuja Afrika ili kuzibembeleza Afrika. Haijapita siku nyingi, Kamala Harris wa Marekani amekuja akatembelea nchi tatu, na sasa hivi hawaogopi hata kumsema. Ghana, spika wa bunge wa Ghana kamchana Kamala Harris. Museveni tumesikia, South Africa ndo usiseme, na Zimbabwe, Zambia, nchi nyingi sana sasa hivi haziogopi. Kabla yake nchi za magharibi sasa hivi wanashtuka, wanavuta shuka, kumesha kucha. Viongozi wa Marekani na washirika wake sasa hivi wanapishana tu Afrika. Juzi katoka Kamala Harris, kabla yake alikuja Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje ya Marekani. Kabla yake alikuja Emmanuel Macron, na ukifuatilia Macron jinsi alivyochanwa live na viongozi wa nchi walizoenda. Kwa hiyo unakuja kukutana kwamba wanapishana pishana. Hapa tunavyoongea, Marekani ameandaa summit ya nchi za Afrika ili kukaa na kuanza kuzishawishi kwa ajili ya kupunguza, yani ashaona kwamba da, hapa tumezidiwa kete. Wagner ya Mrusi iko active Afrika. China anapeta, lakini pia nitakuja kukuelewesha lakini kwa nini China hawezi kutoboa bila Putin. Na ndio maana niliongea tangia mwanzo, ili kumdhoofisha China lazima umdhoofishe Putin. Jiandae kwa part 2.
It's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Smart 255, on my YouTube channel DJ Smart 255. Social media zote au platform zote natumia DJ Smart 255.
DJ Smart.
Easy.